Habari dada?
Salama.
Uko poa?
Popo.
Kwa mtu ambaye hakufahamu unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Okay. Habari kupendeza.
Asante.
Habari ya kupendeza imekaje?
Ipo vizuri tu, nimegharamiwa
Kwa gharama nzima imechukua shilingi ngapi?
kama milioni hivi.
Milioni 1. Okay. Baada ya kutoa hiyo milioni, neno gani ambalo alikwambia baada ya kukwambia kwamba mnatoka?
Nakupenda sana.
Naweza nikazungumza ni kwamba tupo na mwingine mrembo kama mrembo. Habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Neema.
Neema. Mchumba anaitwa nani?
Ya Mike.
Nani?
Fundi.
Okay. Sawa, neno moja kwa fundi.
Sio kwanza.
Okay. Neno moja kwa fundi wako mwenye baba nani anaitwa baba nani kwako?
Baba watoto.
Baba watoto. Neno moja kwa baba watoto.
Si.
Okay. Changamoto hapo. Ipi zawadi ambayo amekupa?
Ya chini juu.
Okay.
Ya.
Nimechukua shilingi ngapi vyote na vyote?
Ya juu nachukua 50,000, ya chini 150,000.
Okay. Okay. Kofia pia?
Kofia nachukua 45,000.
Okay. Mwage basi wakuone.
Nifanye.
Umwage kidogo wakuone. Oh. Bwana, siku ya leo ni kwamba ni siku ya wapendanao, na pia tupo na kaka mkubwa na queen wake, tupo nao hapa kidogo, tutafahamu kuhusiana na kile ambacho kimetokea leo na pia changamoto hii ya baridi kidogo na mvua gisi ilivyopiga. Kwa hiyo tutazungumza mengi na utafahamu mengi sana kuhusiana na wenyewe. Bye bye.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa kaka.
Kwa mtu ambaye anataka kufahamu ni
Naitwa Statista Mauzo.
Okay. Bwana Mr. Mauzo, kuhusiana na gisi ulivyotupia wewe wote mzima, tunaanza drip check kuhusiana na kofia, tunashuka t-shirt pamoja na kipensi pamoja na kiatu jumla. Sawa?
Yeah.
Kuhusiana na t-shirt, tuanze kwanza t-shirt kwa sababu ndio kitu kikubwa. Kimechukua bei gani?
Mimi kwenye t-shirt nimechukua jumla, yani sijachukua t-shirt yenyewe hamna.
Okay.
Nimechukua kofia na t-shirt.
Okay, kofia na t-shirt imechukua shilingi ngapi?
55,000.
55,000.
Yeah.
Pensi pia
Pensi imechukua 25.
25.
Yeah.
Pamoja na kiatu fulani hivi dundo kali sana
Hiki hapa ni 50,000 tu.
50,000.
Yeah, kaka.
Jumla imekuja shilingi ngapi?
Yaani hapo toto ni 150,000.
Tena nusu.
Yeah.
Pia mama bebe yupo hapo, vipi kuhusiana, umezingatia sana.
Au ya kawaida ya mwanaume, kawaida. Yeah.
Jaribu kumdanganya kitu afu tuone kama kweli mahusiano yamekaa.
Nimdanganye kitu. Bana, tazikwa pamoja mama mtu.
Uhakika?
Ndio.
Hiyo ni kama kiapo fulani tu. Kwa mtu ambaye anataka aelewe zaidi kuhusiana na hayo maneno.
Yeah.
Hivyo ukisema kwamba mnazikwa pamoja, kweli una uhakika siku ya kuzikwa utakuwa naye?
Ndio hapo sasa umesema nidanganye. Ndio nimedanganya sasa.
Lakini ni kawaida watu kuongea hivyo.
Yeah.
Sasa mama mtu, habari?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Sofia.
Sofia. Sawa, bwana Sofia, tunataka tujue t-shirt pamoja na hiyo kofia imechukua shilingi ngapi?
Mimi sijui bei, anajua bei baba mtu.
Bwana kizuri sana umezingatia.
Yeah, of course.
So vipi kuhusiana na nani na shemeji pia naye amechukua shilingi ngapi?
Kama kawaida nimechukua jumla ya 50 na vitu.
Okay.
Pia hiyo hapo nimechukua 25.
Okay.
Vile vile huko ni 45.
Okay.
Yeah.
Tumeona nywele fulani hivi amazing sana hivi.
Yeah, of course.
Bei yake kidogo.
Bei yake 15,000 tu hiyo. Na ya wakuweka hapo ndo anaweka kwa 5,000.
Hivi kwa nini hakudeka kidogo uvae zile bei nani vicheni fulani hivi na nani?
Sijazoea.
Kwa nini?
Sijazoea tu.
Wewe mwana kwa nini?
Yaani sijazoea kuvaa vitu.
Baada ya tunataka tufanye drip check kidogo. Drip check na gesi ulivyo damsh. Sawa? Tunaanza kwanza kwenye nani? Kwenye jina unaitwa nani?
Ashura.
Ashura. Ebra, huku kwetu kamili Nyarugusu tupo na Ashura kama gesi unavyomuona amedamshi kinyama. Japokuwa na changamoto ya baridi na mvua imepiga nyingi, lakini Ashura anaonekana na muonekano wake. Ebra, tunataka kuhusiana kwanza na gharama kichwani, nywele. Wa Valentine Day kwako wewe umegharimia shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Pia na kofia
Kofia 25,000.
25,000. Kofia hiyo. Poa. Pia na huku chini huku tumeona kuna kitu fulani hivi kimekatwa kimnyamwezi sana.
Ya shilingi ngapi?
Yaani juu chini nimegharamia 150,000.
150,000.
Yeah.
Pamoja na kiatu.
Kiatu nimegharamia 25,000.
25,000.
Yeah.
Vipi, hauna yale macheni?
Ah ah.
Hauna vingine?
Hamna.
Sawa, neno moja kwa mchumba kwa sababu naona haupo naye sasa.
Mchumba yani mimi namwambia nampenda sana.
Okay.
Na ndio kwa maana sijatoka na mwingine, nimetoka na baba zangu hapa.
Okay.
Mume wangu yuko hiyo sio Marekani.
Okay.
Na ndio kwa maana sikutoka naye.
Anaitwa nani?
Anaitwa Diego Mushi Oji.
Okay.
Okay.
Basi neno la mwisho kwa Diego Mushi.
Yaani nampenda sana, zidi kunivumilia, nipo kwa ajili yake.
Okay. Bora kama jinsi mnavyosikia ni kwamba yupo kwa ajili ya mtu. Hivi kukitokea mtu mwingine ambaye ana sasampa nyingi kuzidi mchumba wako,
Yaani siwezi, nampenda kwa dhati.
Hauwezi kutoka naye?
Siwezi. Siwezi kutoka na mtu mwingine kwa sababu mimi na mume wangu yuko USA, nahisi tu atatoka huko kwa sababu yangu.
Okay.
Nipo kwa ajili yake hapa. Namvumilia, nampenda na namvumilia pia.
Okay.
Nipo
Kwa yule ambaye anachepuka sana na mchumba yuko Marekani unamwambiaje?
Nampa pole sana. Labda huyo mume wake amgharamiki.
Okay.
Lakini mimi naona ananigharamikia sana, kama nakula ni kwa sababu yake, kama navaa ni kwa sababu yake. Nipo kwa sababu yake. Ila siwezi nikamchiti kivile. Nipo na braza yangu hapo na siwezi nikamchiti mume wangu. Yupo kwa sababu yangu na mimi nipo kwa sababu yake.
Kwa wale ambao wanazungumza kwamba hutaweza kuvumilia kwa sababu yupo mbali unawaambiaje?
Nawapa pole sana.
Okay.
Nawapa pole sana kwa sababu mwana unajua mwenyewe mume wangu ananipenda na mimi nampenda.
Okay. Basi mwage mume wako hapa kimahaba ili watu waone na kwamba kweli upendo upo.
Bye. My husband. Nakupenda sana mume wangu. Vumilia kwa sababu yangu, nipo kwa sababu yako na wewe upo kwa sababu yangu.
Bwana, huku mahaba ni hatari, mtoto wa kike amekufa na ameoza. Bwana, kama gisi mnavyoona huku labda mvua kidogo ina.